And maybe
ukawa umenizidi mambo fulani.
you might even overwhelm me some things.
Inawezekana kabisa hata elimu umenizidi.
And maybe even education, you are highly, maybe it's possible.
Inawezekana kabisa. Rangi mimi nikawa mweusi ukawa mweupe.
Maybe I might be black and you white.
Inawezekana kabisa ukanizidi urefu.
And it's possible that you are taller than me.
Lakini kwa nini nasimama hapa na unakaa pale nikufundishe?
But why am I standing here? And you're sitting there for me to teach you.
Kwa nini nasimama hapa na kutamkia vitu unapokea?
Why am I standing here? I declare things and you receive.
Tofauti kati ya mimi na mtu mwingine sio elimu.
The difference between I and another person is not education.
Tofauti kati yangu na mtu mwingine, mimi nimepakwa mafuta.
The difference between I and someone else, I am anointed.
Amen.
Mnanielewa kitu nasema?
Amen.
Juzi maeneo mengine huwa naingia inabidi uingie kwa kujificha.
Other places you have to enter by hiding.
Juzi juzi nimeenda mji fulani chini Dodoma huko mbele.
Just the other day I went to Dodoma, like you are going to Singida.
Mbele kama naenda Singida. Nimeingia pale.
I've entered there.
Hata sijui kama watu wanajua hawajui.
I didn't even know people know or they don't know.
Kwenye ofisi za watu ambazo haziko karibu na mji, ziko mbali na mji.
In people's offices. They are not even close to the city. They are far from the city.
Tunamaliza mambo yetu kutoka nje.
We finish our things going out.
Watu wamejaa nje.
People are surrounded the area.
Sijui nani kawapa umbea.
I don't know who gave them the gossip,
Lakini unaitwa umbea mzuri.
but that is called the good gossip.
Hallelujah. Mimi nina ratiba zangu.
Hallelujah. I had my own timetables.
Natakiwa kuwahi mjini Dodoma.
I need to rush to the Dodoma town.
Lakini nikishaona kazi wa Mungu ameleta watu,
But if I see God bring people,
mimi hata safari inakuwa haina maana.
even the journey has no meaning.
Siwezi kuwaacha watu.
I cannot leave people.
Nikaanza kuwahudumia watu.
I began to minister to people.
Nikaanza kuwahudumia watu mpaka nimemaliza nikaondoka.
I began to minister to them until I finished and I left.
Sasa nini kinatofautisha?
Now, what differentiates?
Inawezekana kwenye mji huo siku hiyo waliingia wanaume wengi, waliingia wasomi wengi, waliingia wenye vipaji vingi.
Maybe in that town, that day a lot of men entered. They entered a lot of educated ones. They entered with a lot of gifts.
Lakini kwa nini watu walikuja kunitafuta?
But why people came to seek for me?
Sio kwa sababu mimi ni maarufu kuliko watu wengi, sio kwa sababu mimi nina elimu kuliko watu wengi, ni kwa sababu Mungu amenipaka mafuta
Not because I'm popular more than many, not because I'm more educated than others, but because God have
Amen.
na amenipa neema.
anointed me and He has given me grace.
Hello.
Hello.
Amen.
Kwa elewa tu hivyo.
To understand that,
Sema amen.
Amen.
Nikahudumia watu.
I ministered to people.
Nini nakufundisha hapa?
I'm teaching you here.
Mimi na wewe ni watu, lakini mimi ni mtu wa upako.
Me and you, we are people, but I'm a person of anointing.
Keki ya mahindi, keki ya ngano zote ni keki.
The cake like this, the cake of wheat, all of them are cake.
Keki ya harusi na keki ya birthday ni keki.
The cake of wedding and the cake of birthday are all cakes.
Lakini tofauti ya keki hii imeachiliwa upako.
But the difference between this cake, this one is released anointing.
Amen.
Hello.
Amen.
Kwani hujawahi kuona wahubiri anachukua kitambaa anaombea, au nguo ya mgonjwa anaombea, mgonjwa anawekewa anapona?
Have you ever seen preachers are taking the handkerchief or the cloth of the, and they put in it to the patient and that person gets healed?
Kinachomponya mtu ni nini? Nguo zile zinazokuwa nazo sasa zimeguswa na mpako mafuta, alafu inaenda kwa mgonjwa anapona.
What heals that person? They are healed through the anointing, through the clothes. They go to a sick person and they get healed.
Kinachomponya sio ile nguo, ni ule upako niliouachilia.
What healed the person is not that clothes, it's that anointing which I released.
Amen.
Hello?
Amen.
Sema upako.
Upako.